Yaani kuna wapo ambao wangeweza kuja lakini wamezuiliwa makazini, yaani wameambiwa mpaka labda si weekend au lini whatever.
Yes.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama ikiwezekana zile ambazo watakao kuwa wameongezeka basi mngetuachia kadhaa ya.
Aha.
Akitoa shukurani kwa kampuni hiyo, mwenyekiti Sakina Ng'ambe amesema kampuni hiyo imeonyesha uzalendo mkubwa katika kutoa msaada huo.
Tunashukuru dada Grace ametuahidi kwamba anatuletea vifaa vya kujikinga na korona. Tunashukuru sana. Tunamsubiria hapo hatavyowasili. Kingine kama chama, haswa sisi wamama, changamoto zetu. Ya kwanza tuna changamoto ya mambo ya ujasiriamali. Miradi kidogo imeyumba kwa sasa hivi kutokana na hili janga. Kwa hiyo watu wanaogopa kufanya biashara vizuri, nyingine zinazuiliwa kama hivyo, uoga ule wa kutoka kulingana na hii hali iliyokuwepo sasa hivi, wasiwasi.
Gaston Hemedi Mcheka ni katibu wa chama hicho. Hapa anatoa wito kwa wadau wengine kujitokeza kuwasaidia kama ilivyokuwa katika kampuni ya Grace Products.
Mafuta ya ngozi kuna namna ambazo za aina kama tatu tunafanya. Aina ya kwanza ni njia za upatikanaji wa hayo mafuta. Njia ya kwanza ni serikali. Serikali huwa kwa kushirikiana na taasisi ya Ocean Road, ya kansa ya Ocean Road au hospitali ya Ocean Road, huwa wanatoa mafuta ya kupaka usiku na ya kupaka mchana. Lakini pia kwa upande mwingine pia njia ya pili ni kwamba sisi kama chama pale tunapokuwa na uwezo kwa sehemu tunanunua mafuta tunawagawia wanachama pasipo malipo kama inavyofanya serikali. Lakini pia huwa tunashirikiana na wadau ambao huwa wanatoa mafuta ya ngozi, lakini pia wanatoa hata sabuni ambazo zinasaidia kutunza ngozi kama watu wa Grace Product na mashirika mengine ambayo wanatumia ile sehemu ya social corporate responsibility kuweza kuhakikisha wazi kwamba huduma hizo za madawa zinapatikana au tunazipata.
Kwa upande wake, mweka hazina wa chama hicho Ndonge Saidi Ndonge amesema uwepo wa ugonjwa wa korona umewaweka katika hali hatarishi zaidi, kwani kutokana na hali yao wanahitaji msaada wa hali na mali kutoka kwa wadau mbalimbali.
Kama anavyofanya dada yetu hivi kutufata eneo tulipo na kutugaia alichokuwa nacho, basi inakuwa ni jema sana kuliko kuacha watu wakatangetange na kila mtu sasa hivi anamuogopa mwenzie, basi hali imekuwa ngumu. Kwa hiyo naomba wadau, lakini wakiwemo na serikali, wakurugenzi, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, waone watu wenye ulemavu, kwa sababu isifike kipindi dawa mpaka umo katika manispaa zinawaka moto, wakati kuna watu hizo dawa pa kuzipata hawana. Kwa hiyo watugaie sisi wenye makundi maalumu, ili mradi tunapotulia pale nyumbani iweze kutusaidia.
Awali akikabidhi vitakasa mikono hivyo kwa watu wenye albino wilayani humo, balozi wa Grace Products, msanii wa muziki wa kizazi kipya maarufu Linex Sande Mjeda, ambaye katika tukio hili amemwakilisha mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Dr. Elizabeth Kilili, anasema
Kwa niaba ya Mama Grace, Dr. Elizabeth ameniagiza kwamba nije kwenu nyinyi ndugu zangu ni wape vitakasa mikono hivi ambavyo ni sanitizer za inaitwa nini, Zoa Zoa hand sanitizer. Kwa hiyo ndio kilichonileta hapa. Najua tuko wengi kidogo, lakini I'm sure kila mtu ataweza kupata kitakasa mikono chake mwenyewe. Then kwa sababu najua turuhusi kufanya mkusanyiko wowote kama hivi, inabidi tufanye jambo haraka haraka. Ni nyinyi wachache mtawakilisha wengine ambao wako nje, mtawagawia watu wengine. Hatuna maneno mengi ya kuongea isipokuwa mimi nimekuja hapa kwa niaba ya Grace Product ambayo kwa mimi kihalali mimi nitakiwa niwe nisiwe msemaji, awepo mwenyewe Dr. Elizabeth, lakini kwa niaba yake mimi nimekuja hapa nazungumza na nyinyi. Kwa hiyo sina maneno mengi sana ya kuongea. Hivi ndio vitakasa mikono vyetu. Kwa hiyo nitavikabidhi kwa katibu, then katibu atatusaidia kuwagawia ndugu zetu wote ambao wako hapa.
hii si mara ya kwanza kwa kampuni ya Grace Products kutoa msaada kwa chama hicho, kwani inakumbukwa mara kadha wa kadha imekuwa ikitoa mafuta kinga na bidhaa zingine wanazozizalisha katika kampuni yao.